Jina la Yesu.
O Mungu wetu,
Lize blaga zosteri kamandro bazista.
wewe ni
Jezo mandala zostarika asto mandrubasta. Ri anto rijesk aita naro bazosteri and astalgant.
Baba na nasi tuna kila sababu Bwana maana
Luzi braga zostesh en ankurbasta. Rebezesto aidorosta kaista nandro baziste.
ndani karibu na kutufunulia haya yote Bwana na
Jistu kainto rabasata. Kosi rika paso. Ri aishoruba zasta.
Baba, asante kwa wema wako
Rikeste rimanda rabo sista. Raba kuliderebezeke manda rabo sheke.
Bwana, naomba
Rakakaka soko komanda.
Yehova ikanisa
Rebejunta ragastorik andrubasta.
kwa jina la Yesu Bwana,
Ri azoba sisteri ejeke manda rabo sika.
ambayo Bwana
Ri andorobo zikle manda rabo seke.
Baba,
Lize baba baba zoklamanda.
mwaminifu
Li eke mandurubo seke reba santa.
Kristo Mungu wa msaada
Raka soko koko zekle manda rabo sike.
Bwana
Lijo braga zosteri anda rabo saka.
wewe kunifunulia Bwana,
Baba bazo klamanda rabo seke. Lejo korobo zoklo manda rabo sika.
Bwana asante Mungu
Lezo braga zosteri anda rabo sika.
haya ili Mungu
Rika saka baba baba lokomanda rabo sika. Reke baba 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 zoklemanda.
Baba Mungu
Father, grant our spirit to receive your word. Grant our spirit to receive your word right now. Riske man raba suklaman.
nami
Grant our spirit to receive your word, O Lord. We want to go to another level right now. Rike se barasos command. We want to achieve more, Father. We want to be transformed our life economically. Father, we want to be rich, prospered people.
kule
Rebe seke rakasonda rabaso.
Bwana.
Jesus Christ of Nazareth, you're great and you're awesome, O Lord. Leze blaga zosteri masostara. Ailime na kuitunza. Ina maana kwamba utakapotumia nguvu zako na akili zako kufanya chochote, ujue uko kwenye bustani ya Mungu. Amen. Neno bustani ya Mungu, ile bustani ya Mungu ni mahali pa uwepo wa Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Neno Eden linawakilisha uweponi mwa Mungu. Tuseme uweponi mwa Mungu.
Uweponi mwa Mungu.
Tuseme Eden ina maana ya uweponi mwa Mungu.
Eden. Ina maana Ya uweponi mwa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikuhakikishie kwamba makerubi walikuwepo, lakini sasa hawakuwa na kazi ya kudefend mtu asiingie. Amen. Amen. Ila walikuwa wanalinda uwepo wa nani? Wa Mungu. Alipokosa akatolewa yeye, wakaendelea kulinda uwepo wa nani? Amen. Kwa sababu maandiko hata kabla yapo kwenye Ezekieli anasema hao malaika makerubi huwa wanalinda. They are after presence of God, wako kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Amen. Na ndio maana lile sanduku la agano kwenye kiti cha rehema pale ambapo ile sanduku la agano imetengwa na kuna kiti cha rehema pale, kuna nini? Kuna mbawa. Kerubi wa huku anagusana mbawa na huyu, huyu anagusana mbawa, zinakuwa zimefiti. Na kama yale makerubi aliyoyatengeneza Sulemani yalikuwa ni makubwa, yanagusa kule ni ya gold. Kazi yake ni kulinda uwepo patakatifu kule ndani, patakatifu kule ndo unakuta kuna yale yamekaa makerubi. Yalikuwa anawasilisha kulinda uwepo wa Mungu. Amen.
Amen.
Sasa tumetolewa kwenye ufalme wa giza kuingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Amen. Uvulini mwake tuko tunalinda. So kila chochote tunachokifanya manake God is watching. Mungu anatutazama. Amen.
Amen.
Unaweza kusema hii kazi tunafanya, lakini Mungu yuko na wewe hatua kwa. Amen.
Amen.
Sasa utakapotumia lima na kutunza, manake ulivyo navyo umepewa tu kuvitunza. Kulima ni kutumia ujuzi, ufahamu, akili aliyokupa Mungu. Usipoitumia ni kosa. Mtu yote ajuaye kulitenda jema na asipolitenda kwake ni dhambi. Maana ukiwa na akili ya kuitumia na uitumie hiyo ni dhambi. Si unajua kwamba hii akili natakiwa niitumie lakini uitumii, imeganda tu. Anakuuliza hiyo kazi uitumii kazi. Amen. So kulima ni kutumia ujuzi, akili, maarifa yote aliyotupa Mungu kwa uaminifu na kwa viwango. Amen. Usiwe na taaluma ambayo haifanyi kazi, itumie hiyo taaluma kwa viwango. Kutunza sasa, yaani hicho ulichopewa na Mungu. Amen. Unakitunza. Baada ya hapo kumbuka kwenye hicho Mungu alichokupa, yaani hiyo bustani, kwamba kuna sehemu Mungu amesema usiguse.
Amen. Kwa vyote ni halali, ni halali, lakini sio mali yako, ni mali ya nani? Kwa sababu hata wewe ni mali ya Paulo anasema wala sisi si mali yetu wenyewe, tu mali ya mwingine. Haleluya. Haleluya. Andika namba 2. Hiyo ilikuwa namba 1. Zaka ni sehemu tu ya mali halali zisizo zako. Namba 2. Namba 2 na kazia namba 1 sitaifafanua. Amen. Chochote ulichonacho na wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Unaweza kaandika chochote nilichonacho na mimi mwenyewe ni mali ya Bwana. Chochote ulichonacho. Hizo ni kweli kuhusu zaka. Amen. Chochote ulichonacho na wewe mwenyewe ni mali ya nani? Ya Bwana.
Maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo.
Na vyote ni mali ya nani? Amen. Dunia na vyote ni mali ya nani? Hapo Warumi tumesema 18:8, sisi ni mali ya nani? Ikiwa tuko hai au ni mali ya nani? Na vyote vijazavyo ni mali ya nani? So sehemu ya useme ukitoa sehemu ya 10, vinavyobaki sio vyako, bado ni vya. Haleluya. Kati ya sehemu muhimu sana ya kukamata popote ukienda duniani, kokote kwa watakatifu wote duniani, waambie amen kwamba vyote tulivyo navyo ni vya Bwana kimaandiko. Amen. Unamuonyesha na maandiko. Kwa hiyo tunapokuja kuzungumzia swala la kutoa sehemu ya, maana yake tunapeleka sehemu ya kwa maana ya kile ambacho Mungu alikizungumza toka bustanini, kwamba kuna kitu Mungu hukitenga mwenyewe na kusema hiki ni changu. Amen. Kisiguswe. Amen. Kwa kuwa ukikigusa kitakufanya kwenye huo uwepo uondoke. Hapo bustanini hapo. Yaani pale ambapo vinapatikana hivyo hutavipata vinaua vingine. Yaani ile sio kwamba vinakufa kwa maana ya kufa, maana yake wewe huna kuwa hui na vigezo vya kuendelea kuvishiriki. Amen. Hivi unajua kwamba tunaposema tu mali ya Bwana tukiwa hai tumekufa, manake akili zetu na fikra zetu zife kwa habari yetu wenyewe. Amen. Kiasi cha kwamba ukishika jembe unajua umeshika jembe la Yesu, unaenda kwenye shamba la Yesu na ni la kwako. Kwa hiyo ulimaji wako unalima kwa viwango fulani, kwa sababu mkaguzi ni Yesu na yuko hapa niangalie. Kwa sio unavukia vukia tu fu. Na Paulo alisema hata mkiajiriwa kwa mtu yoyote msihesabu kwamba mmeajiriwa kwao, kwa sababu hakuna mtu duniani anayekuweza kumwajiri Mkristo. Amen. Lakini amesema mkiajiriwa wanyenyekeni na kuwaheshimu kama kumheshimu Bwana. Kwa hiyo tukiwa chini ya ajira tunawachukua wale watu tunaweka ndani yao, tunamuona Kristo. Amen. Kiasi cha kwamba akisema A, unasema unaenda kwenye A na unafanya, unawahi kwa muda, unafanya kile kitu kwa muda, kwa sababu unajua pamoja na kwamba nalipwa mwisho wa mwezi 250,000, lakini huyu aliyeniajiri ni Bwana. Amen. Umwabudu yeye kwa Yesu, lakini neno la kutaja kwamba yule amewekwa kwa ajili yako ili wewe kwa kuonyesha kichwa chako yeye amuone Kristo pia kwako. Amen. Haleluya. Haleluya. Aseme du. Yaani nimeona watu lakini huyu ni namba nyingine. Ni namba nyingine. Yaani hapa huyu maana mambo yanaenda. Amen. Mambo yake yanaenda. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Sisi tuko pamoja. Nakumbuka huo ni msingi. Unajua mwalimu anaweka msingi. Huo ni msingi. Amen. Usije ukahama hapo. Kusema nisosebe ya kiara. Poeje jisiere po eje jisiere lelo nyanya vitunguu nini mafuta nini. Unasikia bajeti hela ya nani? Haleluya. Haleluya. Wanafunzi Wanafunzi hawa. Wanafunzi hawa wamenyamaza kimya kwenye bajeti. Yaani tu moi bajeti tunafanya nini kangi? Yaani haleluya. Hey. Mama, nipungie tena. Haleluya.
Yeye ana special case. Mimi namuona tunawasiliana vizuri hapa. Haleluya.
Amen.
Sasa namba tatu. Namba tatu, ukweli usiopingika kuhusu nini? Zaka. Sasa namba tatu inasema hivi, zaka. Anza hivi, zamani zaka ilikuwa ni mali halali ya mfalme wa utawala husika. Zamani zaka ilikuwa ni mali halali ya mfalme wa utawala husika. Zamani zaka ilikuwa ni mali halali ya mfalme wa utawala husika. Zamani zaka ilikuwa ni mali halali ya mfalme wa utawala husika. Haleluya. Zamani zaka ilikuwa ni mali halali ya mfalme wa utawala husika. Amen. Haleluya. Hebu unaweza nikusikie ulivyoandika. Hebu naomba tusome wote. Namba 3.
Zamani zaka ilikuwa ni mali halali ya mfalme wa utawala husika.
Amen. Sasa niwaambie ni kwamba zamani haikuwa tu kwamba wewe unasikia sasa hivi zaka, eh? Amen. Ilikuwa ni mfumo wa kitamaduni wa jamii nyingi hapo zamani. Amen.
Amen.
Kabla ya Ibrahimu. Kabla ya nani? Sema hata kabla ya Ibrahimu. Zaka ilikuwepo. Sasa mataifa ambayo yalikuwa na dola, unajua kuna zile wanasema ushuru au nini nini. Amen. Ilikuwa kwamba hauwezi ukawa na ng'ombe 100 alafu 10 wasio wa mfalme. Umekosea. Wewe uko kwenye ufalme wa nani? Eh? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo walikuwa wanatenga vitu maalum, yani wakiwa na vitu, wakishapata vitu, wakivuna mazao nini, kuna vitu vinaenda kwa nani? Kwa mfalme. Ilikuwa ni mali halali. Amen. Tunakumbuka zamani hapo wakati wa Yusufu kule mbeleni sasa. Yusufu wanasema tutamlimia mfalme. Sisi tutakuwa mali ya mfalme, atupe chakula, atupe na mbegu tukapande. Amen. Kabla sasa ya Ibrahim huko nyuma. Amen. Ilikuwa ni tamaduni ya kawaida. Walikuwa wanapata kwenye mazao. Amen.
Amen.
Mazao akishavuna mifugo na nyara, jeshi likienda vitani la taifa likiteka nyara, mali zile zinachukuliwa, vitu vinatengwa kwa ajili ya nani? Ya mfalme. Amen.
Amen.
Ambao tunaita zaka. Amen.
Amen.
Ilikuwa ni kitu special au kinatengwa kwa ajili ya mfalme. Yaani vingine mtagawana nini, lakini cha mfalme mkishaweka hapa, vingine gawaneni. Amen.
Amen.
Kwamba kila nyara ilikuwa inatakiwa sehemu ya 10 ifike kwa nani? Sijui tuko pamoja.
Amina.
Tuko pamoja watumishi.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Kwa uchache sio wingi. Tuko pamoja.
Amen.
Hebu tuangalie Mwanzo.
Mwanzo 14 mstari wa 17 hadi 18. Maandiko yanasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme walikuwa pamoja naye. Mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. 18 Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate wa divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Amen. Soma mstari wa 20. Mstari
Mstari wa 20 anasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
akampa fungu la 10 la vitu. Kumbuka huyu kuhani Melkizedeki anaitwa mfalme wa wapi? Mfalme wa Salemu. Tuseme mfalme wa Salemu. Mfalme wa Salemu. Kwa habari zake tutaangalia hapo mbele. Amen. Amen. Lakini mimi nimefanya utafiti.
Utafiti hatutaki kusema nimefanya utafiti, lakini ninasema hivyo kwa sababu kwenye hili nibidi nifanye utafiti. Amen. Haleluya. Baada ya kuona pia lina mkanganyiko karibia duniani, sio hapa duniani. Kwani ndio nilikuwa nawaambia kwamba Jumaa tutaangalia hili somo kwa sababu watu ambao wanaaminiwa walikuwa kuna wanaopinga, kuna wanaokubali. Amen. Amen. Na hiyo inatokana na msingi au kukosa ufahamu wa neno la Mungu na kweli iliyopo kwenye neno la Mungu. Amen. Haleluya. Na ndio maana sasa hicho kinipa hicho. Unajua ukiwa na wivu wa Bwana ndani yako, Mungu hukujalia wewe kitu. Amen. Usizani Mungu alimfuata Gideoni kwa sababu ni Gideoni. Gideoni alikuwa na wivu fulani. Inawezekanaje mataifa yanatuchezea hivi alafu tunaitwa Mungu alituvusha? Hicho kitu kilikuwa kinamsumbua. Mungu akaona wa mtu wa kumtumia ni huyo huyo, akamwambia yeye shujaa. Ile wazo na idea aliyokuwa nayo ndani ilikuwa ya kiungu, lakini haikuwa hajaitamka kwa mtu. Amen. Mungu akaiona. Kwa unapokuwa na wazo la kiungu ndani yako linakutesa, sio kwamba Mungu hakuoni. Ana kwa lile wazo lilikuwa linanitesa mimi kwa sababu kuna mtu aliinuka alitukana sana mapasta. Umeona? Nigeria huko. Ikaleta taharuki, wakazungumza wachungaji wengi duniani unaowafahamu, wakatamkia, wakaibuka na wengine wachungaji wakachukua nani, wakawa wanapinga, wengine wanakubali, wanapinga, vijana huko kweli sijui nini nini nini. Ikanitesa sasa. Sasa ili nitesa kiasi cha kwamba nikamwomba Mungu anipe ufahamu kuhusiana na kuhusu zaka. Kwa unaposema hapa ni sehemu ya kwanza kufundisha, ni baada ya utafiti wa muda mrefu na sijaifundisha sehemu. Amen. Amen.
Amen.
So kwenye utafiti niliofanya ndio nikagundua kwamba hiyo zaka ilikuwa ni maisha ya kifalme zamani, ilikuwa ni kwamba lazima viende kwa mfalme sehemu ya 10. Amen. Haleluya. Sasa baba yetu hapa tunamuona Ibrahim anakutana na mfalme na anampa sehemu ya nini? Ya 10 ya vitu vyote alivyoteka nyara, kwa sababu sehemu ya nyara zozote zilikuwa zinatakiwa zifike kwa mfalme, na yeye alikuwa amempata mfalme wa kumpa hapa. Amen. Amen.
Amen.
Sasa hapa huko mbele tutazungumza kuhusu yale ambayo nimesema kwamba hapa tunaweka msingi. Amen. Hata nikiishia hapo utakuwa na kitu kikubwa umekipata, kama sio kidogo, kulingana na vile ambavyo unakipokea. Haleluya. Namba 4. Zamani zaka ilitumika kama ishara ya uwepo na uwajibikaji hata kufa kwa ajili ya mfalme na ufalme. Zamani zaka ilitumika kama ishara ya uwepo na uwajibikaji hata kufa kwa ajili ya mfalme na ufalme. Zamani zaka ilitumika kama ishara ya uwepo na uwajibikaji hata kufa kwa ajili ya mfalme na ufalme. Zamani zaka ilitumika kama ishara ya uwepo na uwajibikaji hata kufa kwa ajili ya mfalme na ufalme. Zamani zaka ilitumika kama ishara ya uwepo na uwajibikaji hata kufa kwa ajili ya mfalme na ufalme. Zamani zaka ilitumika kama ishara ya uwepo na uwajibikaji hata kufa kwa ajili ya mfalme na ufalme. Amen. Naomba tusome watumishi wa Mungu.
Zamani zaka ilitumika kama ishara ya uwepo na uwajibikaji hata kufa kwa ajili ya mfalme na ufalme.
Amen. Sasa niwaambie ilivyokuwa zamani. Amen. Niwapeleke miaka kadhaa. Amen. Miaka kadhaa huko nyuma. Amen. Zamani ilikuwa mtu anapopeleka zaka, mtu asiyetoa zaka ameuasi ufalme. Amen. Amemwasi mfalme. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa inatumika kwamba ukipeleka zaka moja, tumeona hapa kwanza ni ishara ya uwepo. Unajua pale darasani watoto tunafahamu wanasema Esther, nipo. Lugano, jana na leo. Emanueli Dramisti. Jana na leo. Katibu wa miradi wiki nzima. Haleluya. Sasa ile nipo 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 zamani ilikuwa napimwa kwa vile vitu vinavyoletwa. Fulani ameleta, fulani ameleta, fulani ameleta, maana yake yuko kwenye ufalme, maana yake anatii, maana yake yuko tayari. Asiyeleta tayari ana shida gani? Ni zamani ulikuwa unachukuliwa, unakatwa shingo, unanyongwa. Sio kusema amejisikia tu, hakuna cha kujisikia. Haleluya.
Amen.
So ishara ya uwepo na uwajibikaji hata kufa. Amen. Ndio maana alikuwa anakuambia uishi milele, uishi milele, uishi milele mfalme. Wako tayari. Haleluya.
Amen.
Kwa mfalme. Kwa ajili ya mfalme na ufalme. Amen. Hadhi ya taifa lolote lilikuwa linategemea watu ambao wanawajibika kwenye ufalme wao. Amen. Haleluya. Nakupa vitu ambavyo vipo zamani na kupeleka zamani kidogo. Yaani nikuseme kama tupo kwenye darasa la wasomi wa kwanza ni wa kiroho. Biblia inasema kuna kanisa ambalo walikuwa wanatafiti maandiko. Amen. Lilikuwa vizuri, lenyewe linajua historia, linajua kila kitu kwa details, maandiko kwa maandiko. Wanasema wakiyachunguza maandiko au hilo kanisa. Amen. Amen. Natamani uwe wewe. Amen.
Amen.
Ukikifahamu kitu unakifahamu vizuri. Yaani hakuyumbishi mtu. Na unafanya kitu kwa kuwa unakielewa. Alafu Mungu anapendaga watu wanaofanya vitu kwa sababu wanaelewa, sio anafanya tu kama mkumbo. Amen.
Amen.
Yesu akawageukia akamwambia, na ninyi mnataka kuniacha? Amen. Watu zaidi ya 5,000 wote wanakimbia wanatawanyika. Yesu amewambia ni njooni kwangu mule nyama yangu na damu yangu. Akasema wa wa wa, huyu jamaa ni kitu nyingine anatuletea. Beba watoto nini? Vitu vya ajabu. Tule nyama sisi tukaanza kunywa hapa. Yesu akamwambia hili neno ni gumu eh. Akamwambia na nyinyi mnataka kusema. Akasema Baba, twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulifahamu. So hiyo ni namba 4. Namba 5, ukweli usiopingika kuhusu zaka. Namba 5, zaka inasimama kama ishara kuwa Mungu hataki Wakristo masikini. Ishara kuwa Mungu hataki Wakristo, ishara kuwa Mungu hataki Wakristo masikini. Ishara kuwa Mungu hataki Wakristo masikini. Malaki 3:10.
Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10. Inasema, leteni zaka kamili ghalani, ikiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen. Ya kutosha au la, sema au la. Sema au la. Yaani Mungu amalizia na au la. Tupinge. Anasema hapa tupinge. Amen.
Amen.
Wewe unalia wewe maskini, tupinge. Alafu usipoielewa zaka, kuna vitu Mungu amenipa kuvifundisha. Amen. Una heri kama hautakosa. Amen.
Amen.
Yaani ukiona basi hiyo sio leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na hapa sitaki kuifafanua hiyo Malaki 3. Amen. Ila ishara kuwa Mungu hataki Wakristo maskini. Kwa nini hataki? Anasema uone kama, neno uone kama, mkanijaribu kwa njia hii. Amen. Unajua kwenye Biblia ni neno hilo tu Mungu ameruhusu kuhusu kujaribiwa. Amen. Hapo tu ameruhusu yeye kujaribiwa. Kuna watu waliomjaribu, sio katika hili. Lakini yeye hapa ndo ametamka mnija, kwa maana ya kwamba muone kama sitawafungulia, tupinge, mimi na nyinyi tuone. Yaani muone kama mimi sitafanya. Ogopa sana Mungu anakuambia uone kama.
Alafu mwishoni ukasema au la. Yaani nafasi ya kutosha au la. Yaani kama kutakuwa na nafasi ya kutosha kuweka hivi vitu na kuachilia hizo baraka naweza kuachia. Kama kweli nyumba yako inakuwa inatoshea kuziweka ukajenga store ikatosha, ikaishia kwenye store au la. Biblia inasema hivi, Mungu amelikuza neno lake kuliko jina lake. Amen. Sasa inawezekanaje Mungu alikuze neno lake kuliko jina lake? Ni kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Amen. Amen. Kwa kwenye Kiswahili tunaenda nayo yuko sema Mungu amelikuza neno lake kuliko jina. Ina maana asipolitimiza hakuna haja ya kumuita. Muiti tena Mungu. Hajafanya. Amen. Kwa anaangalia kile anachokisema, anaposema au la. Yaani labda sio mimi. Kama sitafungua madirisha na ukakosa sehemu ya kuweka. Amen. Kuna vitu Mungu amenifundisha tujifunze. Amen. Amen. Ambazo zitatusaidia kuja kupima. Amen. Kwa sababu unaweza ukawa unafanya vitu ambavyo hufahamu. Sasa ukivifahamu utafanya kwa ubora. Amen. Amen. Au la. Namba 6. Hili gumu kidogo, lakini naomba mlipokee. Amen. Amen. Naomba tulipokee afu nitalifafanua. Mungu raba shenterebo saka. Zaka ni sadaka ya wana wa imani, wana wa Ibrahimu, sio wafuata sheria. Amen. Amen. Naomba tusome pamoja hapo nisikie watumishi wa Mungu.
Zaka ni sadaka ya wana wa imani, wana wa Ibrahimu, si wafuata sheria.
Naposema ni ukweli usiopingika kuhusu zaka. Amen. Amen. Wana wa imani na wafuata sheria ni watu gani? Sisi tunawafahamu wote watu wanaitwa wa Sabato. Tunawafahamu watumishi. Eh? Bwana asifiwe. Usibebe mzigo siku ya Sabato. Umbali wa kutupa jiwe, kusitoke jasho. Siku ya Sabato sijui nini nini. Eh? Zinaimbwa sheria ziko sijui 600 sijui 100 ngapi za Musa, zote wanazikamata wanapambana nazo. Kikiri kakara kikiri kakara. Haleluya. Haleluya. Sasa unakuwa mwana wa imani tu kama unatoa sadaka. Unapotoa sadaka bila shuruti ya sheria. Nikitoa zaka kama nikitoa sadaka bila shuruti ya sheria na kuwa mwana wa imani. Naomba uiandike hiyo. Chini yake hapo. Sio namba hiyo, ni namba 6 ile unaikazia. Nikitoa sadaka, nikitoa zaka si kwa shuruti ya sheria. Yaani nikitoa zaka si kwa shuruti ya sheria na kuwa mwana wa imani. Nikitoa zaka si kwa shuruti ya sheria na kuwa mwana wa imani. Nikitoa zaka si kwa shuruti ya sheria na kuwa mwana wa imani. Si kwa sadaka ya sheria. Nikitoa zaka si kwa shuruti ya sheria, shuruti ya sheria na kuwa mwana wa imani. Zaka tumesema ni sadaka ya wana wa imani, wana wa Ibrahimu. Nikitoa zaka si kwa shuruti ya sheria na kuwa mwana wa imani. Kwa nini nakuwa mwana wa imani? Kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Andika, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ebrania 11:6. Kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Waraka wa Waebrania 11 mstari wa 6. Maandiko yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao.
Amen, wamtafutao. Haleluya. Basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Amen. Kwa wana wa imani wanajua njia pekee ya kumpendeza Mungu ni katika njia nini? Sio sheria. Amen. Haleluya. Kwa sababu sitajua ili ni kosa isipokuwa kwa njia nini? Ya sheria. Tunaelewana watumishi wa Bwana. Sitaki kufundisha masuala ya sheria. Paulo ameyazungumza sana, ila sitaki kuyazungumza wala kuyatilia msingi sana hapa. Lakini nataka niweke kitu Nifafanue hapa kwa sababu ya hiki. Wengi wetu duniani tumeiweka kama sheria. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeiweka kama nini? Sisi tumeiweka kama sheria. Lakini wana wa imani hawaenendi kwa sheria. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Shuruti ya sheria, ukitembea na shuruti ya sheria hautaziona baraka katika Kristo Yesu. Baraka za Ibrahim zimepitia Isaka. Amen. Pale kwenye mlima pale ambapo alibadilishwa akachukuliwa mwana-kondoo pale. Amen. Ule mlima wa Bwana pale kwenye mlima wa Bwana. Yesu alitolewa kwa ajili yetu pale. Amen. Sasa huwezi ukabarikiwa baraka zitokanazo kwenye viuno vya Ibrahim. Baraka zote za Ibrahim zinazowafikia mataifa. Biblia inasema baraka za Ibrahim zitawafikia mataifa yote kwa njia ya nani? Ya Kristo. Amen. Haleluya.
Amen.
Na anasema watu hawa wataangamizwa kwa kuwa hawakumwamini huyu Yesu. Amen.
Amen.
Ni kwa njia ya imani tumepata wokovu. Amen.
Amen.
Na baraka zetu tunazipokea kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hakuja kwa sheria ya Musa, amekuja kwa neema na kweli. Amen. Na ndio maana kweli lazima tujifunze, tuweke huru. Tusitembee chini ya laana, kwa sababu yoyote aliye chini ya sheria yuko chini ya laana. Amen. Yuko chini ya nini? Ya laana. Yaani kati ya sehemu muhimu sana kuliko zote ni hapa. Kwa sababu haleluya, miaka mingi na kwa kipindi kirefu imetangazwa kama sheria. Amen. Amen.
Amen.
Mimi nakwambia na kufundisha kama ni tendo la imani. Ni tendo la nini? La imani. Amen. Tutaangalia mbele ni kwa nini. So yoyote anayetokana na Ibrahim hutoa zaka kwa furaha, maana ni maisha ya baba yake wa imani. Yaani mtu yote anayetoa zaka kwa njia ya imani hutoa kwa furaha. Amen. Haleluya.
Amen.
Sio, tunaelewana?
Amina.
Kuna watu wanatrainiwa hawana hata tabasamu. Mwai kukutana, tulienda, tulikuwa tumepata nani, tukaenda, wakaja Field Force kutuzuia njiani. Wanafunzi walikuwa wamegoma. Sasa na sisi tukawemo humo ndani. Watoto wa Yesu. Yale majamaa yamekaa tu. Hata mfanyaje hayacheki, amenuna tu. Hana furaha, anaongozwa na sheria. Kushoto kushoto. Nendeni pale msimame, wanasimama mpaka wapewe agizo. Pigeni. Hawapigi bila agizo. Mtafanya fujo nini? Wameambiwa tu hawazuii, wamekaa tu na yale manani ya kuzuia yale. Rusha mawe wanayazuia, kuzuia nini? Wamekaa nayo tu, wamekaa barabarani. Hayacheki na mtu. Vijana watoto walikuwa form 1, form 1, sisi tulikuwa form 2, wengine form 1, form 1, form 1. Vinafanya fanyia mchezo. Mimi jamaa imetulia tu. Hao walikuwa na wajaza upepo, hawawezi kufanya lolote, zini wanafunzi. Umeona nguo nyeupe hizi? Hatufanyi lolote. Watatuzuia tu hapa, hamna kupigwa. Umeona? Wamekaa tu. Hajapewa ruhusa ya kucheka muda huo. Haleluya.
Amen.
Hafanyi kwa furaha, kwake imekuwa ni sheria. Watumishi wa Bwana tuko pamoja. Roho Mtakatifu atusaidie. Ndio maana nilisema tuombe kwanza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukiona hela yako unasema nimekwambia hiyo yako ile roho ya hii ya kwangu, hii ya kwangu, hii ya Yesu, hii ya kwangu, hii ya kwangu. Ndio maana hatusogei mbele. Amen.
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 Mungu amenifundisha vitu huko. Kwa nini matokeo hayapo? Amen. Lakini kama wana wa Ibrahim utafanya kwa furaha. Kwa sababu huko mwanzo nimesema wewe sio mali, unavyoenda kuvitafuta sio vya. Amen. Mungu amekupa ujuzi na ufahamu huo, utumie kwa uaminifu, pengine hautumii vizuri. Na katika baada ya kuvitumia amekwambia utunze.
Katika kutunza kuna vitu ameambia hiki tumia, hiki usitumie. Amen. Haleluya. Sisi tunaelewana? Sasa wana wa imani hutoa kwa furaha zaka. Hawatoi kama, ukitoa kama sheria, ukiiona tu hela yako unasema porero hela eje porenga nsosisi ko 100,000 zikubaki ngapi? 90. 90 nandi hapa sosito babo. Yani unajiuliza maswali ya kutosha mpaka yani mtu mpaka afike hapa ameleta zaka ni amejiuliza maswali ya kutosha, anaiangalia mara mbili mbili, 10,000 nzima inaenda. Nakwambia pasipo imani humpendezi Mungu wala mbinguni huendi. Yani wewe unasindikiza wengine. Haleluya. Haleluya. Hivi unafahamu kwamba zaka itafanya watu waende mbinguni? Eh? Tutaangalia. Haleluya. Haleluya. 7, sadaka yako ya hiari inatakiwa iizidi zaka. Kwa hiyo kama umefanya, tuangalie huko mbeleni hesabu. Kama kwa mfano umechukua labda tuseme una 10,000, amen. Umetoa sehemu ya 10 1,000. Amen. Sadaka yako unayoileta ya kawaida ya Jumapili inatakiwa ianzie 1,000 kwenda juu, isiwe chini ya 1,000. Una 100,000, sehemu ya 10 ni shilingi ngapi? 10,000. Si ndio hivyo? Sadaka unaenda kuipeleka, siku unapeleka zaka yako, sadaka unaipeleka inabidi izidi ile hela sehemu ya 10. Ati unajua kuna kicheko. Baba kuna kicheko, mtu akicheka. Hichi kicheko kina ujumbe, kimeshaongea, kicheko tu kinaongea. Hey, haleluya. Yaani 10,000 nimetoa na nyingine nichukue 10,000 na nyingine niongezee. Haleluya. Haleluya. Samahani, siangalii, natoa mfano. Haleluya. Natoa mfano watumishi wa Bwana. Ah, sawa. Amen. Haleluya. Kitabu Shemasi karibu. Kitabu hiki cha nani ni cha fungu la 10. Nielekezage. Sadaka ya hiari, sadaka ya upendo. Kwenye fungu la 10 naomba nani ambao mpite hapa mbele, wengine tusimame. Hiyo ni sauti ya Shemasi. Kuna mama mwingine anakujaga. Hii ya fungu la 10. Sijui anafanyaga hivi, sijui. Hiari, upendo. Naombeni tusimame. Haleluya. Sasa unapokuja kuweka hapa, umeona? Huku si una 10,000 ndio umekuja nayo. Amen. Unakuja kuileta hapa, inatakiwa iwe labda 11,000, 15,000. Ati ha. Ha. Haleluya. Nakwambia ukweli usiopingika kuhusu zaka. Yaani kama unatoa sadaka yako ya kawaida chini ya kiwango cha zaka, ile sadaka yako unaoipeleka ya kawaida, amen. Haleluya. Chini ya zaka bado hiyo zaka uitendei yake. Hadi baba akasema haleluya, tumwambie Yesu asante. Haleluya. Yesu anasema wala siku hiyo na siku zilizofuata hakunena lolote isipokuwa kwa mifano. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mwalimu wetu. Amen. Ni ukweli usiopingika. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu sehemu ile ya 10 ni ya Bwana, ishatengwa, ya kwangu kumpa. Kwa sababu amesema hivyo, hizo 9 zilizobaki ni za kwake pia. Kwa na kuangalia katika kumpa wewe unampaje. Amen. Unatoa chini ya kiwango, kwa hiyo unamuona yeye ni mnyang'anyi. Yaani unamuona yaani ile nimempa tu. Huko ngompako 200. Papo ege 10 josa. Yeah, 10 josa. 10 josa Ngompako 200. Atie 10,000 yake ngompako 200 toro. Ege 10,000 ngamba kange 1,000 josa. Sasa 1,000 ni maarufu sana kwenye makapu ya sadaka. Amen. Hakuna sadaka ambayo hela ambayo ni maarufu kwenye makanisa na kuingia na kukaa kwenye makapu ya sadaka kama 1,000 ni maarufu. Hata mbinguni nadhani ndio itapata tuzo. Ti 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 ti. 10,000 sijui itaenda jehanamu, sijui sijajua. Mimi sipo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unatakiwa uzidishe pale. Kwa nini? Kwa sababu hii amesema ni ya kwangu. Anakuangalia wewe unatoa ipi sasa ya kwako. Amemwambia hii usiguse ni ya kwangu. Alafu anakuangalia wewe hizo 9 zilizobaki unampa shilingi ngapi? Anakuangalia anafika kwenye 9,000 umetoa hapo 500. Haleluya. Haleluya. Umetoa 500. Kwa kama umetoa 1,000 pale, unajua ikiwa 10,000 unaweza ukajiongeza ukasema nimetoa fungu la 10 1,000. Ukasema tu lakini acha tu nitoe 1,500. Yaani unajua kuna inakuja hiyo akili kwenye 10,000. Lakini ikija kwenye laki ukatoa 10,000 alafu unasema nitoe 15,000 sadaka, unaona kote huko. Hey, Yesu. Yesu alisema ni wa huruma, naye anaona, naye anaona. Yesu anaona. Yeye mwenyewe anajua ninavyoishi. Yesu anajua ninapoteseka na watoto, anaona. 15,000 yote. Nikampe nge. Amechukua 10,000, 15. Ah, wapi. Haleluya. Ni ukweli usiopingika. Haleluya.
Amen.
Unajua ukweli usiopingika uko tu hapo. Haleluya. Kakae tathmini, fikiri mwenyewe mara mbili, kwa sababu nimekuambia unaenda kuandika na kurudia somo na kuliandaa. Amen. Kakae tathmini vizuri, sema kumbe inabaki 9 ya 10. Kwa hapa ndo Mungu ananiangalia utoaji wangu. Maana ile ni sio yangu, ile alisema tu ni ya kwake. Kwa hiyo nimeshatoa. Kwa hiyo 9 ya 10 nampa ngapi? Nimpe 1, nimpe 2 au 1.5. Amen. Lakini ndo nimekuambia inatakiwa izidi. Kwa kama ni 1,000 ongeza na kidogo pale. Amen. Amen. Hallelujah. Ngumu hiyo eh? Sasa hiyo ni msingi, utaanza kuifanyia kazi. Mama umejishika tama na kuona ila nakuelewa. Haleluya. Mama amekaa chini akaona akae pale atasimama. Neno linaendelea kumfurahisha. Mama tabasamu kidogo. Haleluya, katabasamu. Namba 8. Katika ufalme wa Mungu masikini kuliko wote ni yule anayekula zaka. Katika ufalme wa Mungu masikini kuliko wote ni yule anayekula zaka. Andika. Katika ufalme wa Mungu masikini kuliko wote ni yule anayekula zaka. Katika ufalme wa Mungu masikini kuliko wote ni yule anayekula zaka. Katika ufalme wa Mungu masikini kuliko wote ni yule anayekula nini? Zaka. Naomba tusome tena watumishi wa Mungu.
Katika ufalme wa Mungu
Masikini kuliko wote ni yule anayekula zaka.
Haleluya. Haleluya. Niwaulize swali. Anayekula zaka ni nani? Eh? Anayekulaga zaka nani? Swali gumu. Karibu. Mchungaji. Basi ni masikini kuliko wote. Haleluya. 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 Nikae hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunaelewana. Ukweli usiopingika kuhusu zaka. Masikini kuliko wote kwenye ufalme wa Mungu ni yule anayekula nini? Zaka. Haleluya. Na Mungu hataki tuwe masikini, si ndio hivyo?
Tunafahamu anataka atutajirishe, tunafahamu hilo. Amen. Lakini masikini pekee kwenye ufalme wa Mungu, Mungu aliyemruhusu ni yule anayetakiwa, anayekula zaka ndio anaruhusiwa kuwa masikini. Kauzeni mali zenu muwape masikini. Maskini kuliko wote ni wanaokula zaka. Mungu anasema leteni, ana uhitaji kiwemo chakula, lakini ana uhitaji. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunaelewana.
Amina.
Kanuni ya kimaskini ni mtu ambaye anapokea. So akipokea kwa nyinyi nyote hapa, maana yake ana umaskini mkubwa sana. Kwa nini apokee kwa kila mmoja wenu? Kwa nini mchungaji analazimika kila mmoja wenu atoe sehemu ya 10 na amletee? Bwana Yesu asifiwe. Hivi mwahi kuwaona ombaomba mtaani?
Amen.
Wale nakaa hapa bibi. Unamkumbuka yule bibi? Amfahamu yule bibi. Anakaa anasema bibi. Bibi. Yaani mpaka unasema naam. Utaitika tu, anakuita kwenye kasauti fulani kanaingia kwenye moyo. Bibi, wewe bibi wewe. Unaniacha bibi. Hata wewe ujiulizi kama kanisa zima lina watu labda 120, amen.
Amina.
Wote mnampelekea zaka. Ni muhitaji kiasi gani huyo? Maana kama angekuwa na uhitaji mdogo angepewa tu kidogo. Amen. Alikuwepo mtu katika lango la mlango mzuri akisubiri apewe sadaka kwa watu waliokuwa wakiingia ndani ya nyumba. Katika mlango mzuri akasema hatuna chochote cha kukupa. Hadi unajua sio kwamba tu walikuwa hawana, ni kweli walikuwa hawana wale watu. So akasema leo huyu jamaa hapa tunapitaga. Leo tunafanyaje? Yohana. Tumsaidie cha ziada, atembee mwenyewe. Akatafutaje. Maana hatuna hela. Sasa ananyosha mkono na mimi sina cha kumpa. Wamekutana maskini kwa maskini. Makofi kwa Bwana Yesu. Petro naye nikapewa huduma ya umaskini, hakuwa yeye ni mpokeaji. Anakutana na mpokeaji mwenzake, naye anampokea. Wanatazamana, akasema hapa nimsaidie mimi cha kwangu cha ulimwengu wa roho. Pokea uponyaji. Jamaa kanyanyuka katafuta hela amletee Petro. Makofi kwa Bwana Yesu kama unaelewa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mbinguni ndio maana watu ambao unapaswa waangalie sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawamention sana nyinyi kama maskini. Amen. Paulo kwenye huduma yake anasema sisi tu maskini lakini tukiwatajirisha wengi. Maanake nguvu ya utajiri ipo kwa yule anayefanya, anayepokea. Si niwaambie kitu. Tajiri yote duniani jitihada yake ni kuhakikisha kila Mtanzania Bakhresa unapokea kitu kutoka kwake. Yaani anatengeneza hadi nani? Ametengeneza nini? Nazi, katengeneza sijui nini mafuta, katengeneza sijui nini. Yaani vya jikoni vyote kavitengeneza.
Tano.
Kaja kwenye vinywaji katengeneza. Unakwepea wapi?
Mabua.
Na nini baba?
Mabua.
Mabua ndio nini tena?
Kamba sio.
Kamba. Kamba ndio nini hiyo?
Tambi, tambi.
Tambi.
Hata kamba sio wanaita kamba.
Unajua anachokifanya anakuwa tajiri. Anatengeneza nyinyi mwe wahitaji, yani mumtegemee, awaletee ili muishi. Ndio pale mnachokifanya mnabadilishana, yeye anatajirika, nyinyi mnaendelea kuwa. Kwa ndio maana watu wanafanya jitihada kumkompiti, wasi watumiaji wa vya kwake nao watengeneze, watu wengine waweze kupokea ili waendelee kuwa kuwatajirisha. Kila mtu mtajiri yote duniani anafikiria jinsi ya kuitoa mia yako mfukoni ije kwake. Kwa hiyo wewe anakutengenezea uhitaji ili we unatafuta barua kuanzia asubuhi hadi jioni, umemeta mete 7 au 5 mpate 5 yote ndio kumpa Bakhresa ili leo uishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo imetengenezwa hiyo kanuni. Ndio maana Paulo anasema sisi tu maskini tukiwatajirisha wengi. Ni kanuni kwamba maskini ndiye anayetajirisha matajiri.
Amen.
Amen. Kwa hiyo ukitaka kuwa maskini ni pale ambapo unaila ile sasa.
Amen.
Yaani ukianza kuila ile, sahau kuwa tajiri.
Muliko kuku bakukaja mwe. Mwe kyala Kyala nunu mwe. Kyala nunu mwe. Kyala nunu mwe. We kyala nunu mwe. Kyala nunu mwe. Wela fyosa nunu pijo. Kwako mwanya nunu mwe. Mwalafyale nunu mwe. Umenye nunu pijo. Kyala nunu mwe. Kyala nunu mwe. We kyala nunu mwe. Kyala nunu mwe. Usele jongwe tata kwako mwanya. Usele jongwe mwana fyale. Oli nunu pijo. We oli nunu pijo tata kwako mwanya. Hai. We. We.